Rais Jakaya Kikwete amekutana na kufanya mazungumzo na Rais mstaafu wa Marekani Bwana George W. Bush ambaye yuko nchini katika ziara ya siku 6. Mwandishi wetu Ufoo Saro anayo taarifa zaidi.
Katika mazungumzo hayo yaliyofanyika Ikulu Dar es Salaam, viongozi hao wamezungumzia jinsi taasisi ya Mheshimiwa Bush Institute for Global Health inavyoweza kushirikiana na Tanzania katika kukabiliana na changamoto kubwa ya sekta ya afya na hasa magonjwa ya saratani. Mheshimiwa Bush ambaye anafuatana na mkewe Mama Laura Bush amemweleza Rais Kikwete mipango ya taasisi yake katika kupambana na ugonjwa wa kansa, ikiwa ni pamoja na jitihada za kupima, kuzuia na chanjo. Katika mkutano huo uliohudhuriwa na Mama Salma Kikwete, Rais Kikwete ametumia nafasi hiyo kumweleza Mheshimiwa Bush jitihada za serikali yake katika kupambana na magonjwa yanayoua watu wengi ikiwemo malaria, ukimwi na saratani, magonjwa ambayo mapambano yake Mheshimiwa Bush alichangia sana kifedha alipokuwa madarakani.
So far, a total of 80,748 HIV-infected pregnant mothers, which is 70% of the total, have received care and treatment. Likewise, 65,948,000 children born with HIV-infected mothers have received medicines and to prevent them from transmission of the HIV.
Rais Kikwete pia ametumia nafasi hiyo kumweleza Mheshimiwa Bush kuhusu mipango mingine ya maendeleo inayosaidiwa na Marekani ikiwa ni pamoja na mpango mkubwa wa ujenzi wa miundombinu nchini. Rais Bush na familia yake wako katika ziara ya Afrika na mbali ya Tanzania, wanatembelea pia Ethiopia na Zambia. Rais Bush ametembelea taasisi ya saratani ya Ocean Road na kutoa msaada wa dawa na vifaa vya kupimia maradhi hayo.
The reason I say that is not, I'm not guessing. I've not only talked to leaders like President Kikwete, but the number of people who live today as a result of PEPFAR is staggering. And there's no greater priority. And this is something our American citizens must understand and our government must understand. There is no greater priority than living out the admonition, to whom much is given, much is required. We're a blessed nation in the United States of America, and I believe we are required to support effective programs that save lives.
Kutoka katika hospitali ya Ocean Road iliyoko jijini Dar es Salaam, mimi ni Ufoo Saro wa ITV.
Mtoto Asha Saidi, mwanafunzi wa shule ya msingi Ali Hassan Mwinyi iliyopo Kawe jijini Dar es Salaam, ambaye pia ni mlemavu wa mguu, anashindwa kuhudhuria masomo yake vyema kama wengine kutokana na adha anayopata baada ya kuzaliwa akiwa hana sehemu za haja kubwa. Mwandishi wetu Sam Mahela anayo taarifa zaidi.
ITV ilifika hadi eneo la Kawe Mzimuni anakoishi Asha na wazazi wake, ambapo katika mahojiano na mama yake mzazi Stumai Athumani ameeleza jinsi mtoto huyo alivyozaliwa akiwa ana sehemu za haja kubwa na jitihada alizofanya katika kumfikisha katika hospitali mbalimbali ikiwemo hospitali ya taifa ya Muhimbili ambao wamejitahidi kumhudumia, lakini tatizo ni kushindwa kumudu gharama za kununua vifaa anavyotakiwa kutumia mtoto huyo.
Mtoto wangu ana tatizo, alizaliwa hana sehemu ya haja kubwa, alizaliwa anatumia sehemu ya haja ndogo, baadaye wakambadilisha akatumia tumboni, baadaye tena wakamwekea njia ya kawaida, akatumia muda wa miaka 6 ikakataa. Sasa hivi tena wamembadilisha tena tumboni. Napata adha kubwa sana kwa sababu vifaa viko bei ya juu na mimi uwezo wangu ni mdogo, siwezi kununua. Naomba Watanzania wenzangu na wasio Watanzania wanisaidie.
Aidha, Asha mwenyewe licha ya kupongeza walimu wake kwa kumsaidia pindi anapokuwa shuleni, lakini ameelezea matatizo anayoyapata kutokana na kuzaliwa akiwa na hali hiyo.
Nataka kujisaidia, naenda chooni najisaidia, wafanyakazi wananisaidia, nikichafuka nachukua nguo zangu wananifulia, muda wa kuondoka wananiambia niende nikachukue nguo, wananiwekea kwenye mfuko, afu tena wakiniwekea kwenye mfuko wananiwekea kwenye begi, afu tena wananiambia niende darasani.
Unaenda na nguo ngapi shuleni za kubadilisha?
2. Nikichafuka nachukua ile ya nyumbani navaa, ile ya shule ananifulia, zikikauka naenda kuchukua.
Tuambie, ukiwa unatembea upati maumivu?
Napata kinagoti, nashubuka na magongo yangu yameharibika, naomba msaada wa magongo.
Wa Tanzania wenzangu wamsaidie, kwa sababu mtoto anapata shida na sehemu anayosoma ni mbali sana na nyumbani. Kwa hiyo akirudi inabidi akapokelewe stendi, arudishwe nyumbani. Na wazazi kama wazazi, uwezo wao kwa kweli ni hali ya chini, wanahitaji wasaidiwe kwa ujumla.